Umesikia bwana?
Ndio.
Bwana jamaa nani Biame yule unamfahamu vizuri?
Nani huyo?
Biame yule anaitwa Biame, unjui? Mpemba yule.
Mpemba. Huyu Biame ni yupi huyu?
Si yule mwenye busha yule. Biame yule Mpemba aliye kaka mzee mzee yule Mpemba.
Ah, mimi watu wenye mabusha na juana nao wengi. Lakini huyu Biame ni yupi huyu?
Sasa Biame yule nani anayekaa pale nani yule?
Ah, nimeshamjua yule anapendeka kuvaa nani?
Ah, yule.
Anapendeka kuvaa msuli na koti la aina moja.
Bwana yule baba yule balaa.
Ehe.
Yule baba. Ah, ile ngoma balaa. Nimemkuta nimepita guest fulani hivi.
Huyo.
Napita tu hivi. Anatoka bwana. Bonge la jimama.
Yaani ndio anatoka nalo ndani.
Hey.
Bonge la nini?
Yaani bonge la mtu, mama bonge mrefu mrefu hivi afu bonge.
Eh.
Yaani
Huyu mama mbonge kabisa hivi. Mbonge kabisa, mrefu au mfupi?
wewe uelewi hapo. Bonge, bonge mrefu bonge.
Si ndio sasa huyu mbonge huyu ndio nao sasa.
Yule jamaa asikudanganye mtu. Yule jamaa asiporudi kwao hapa atauliwa. Kwa sababu mambo anayofanya, afu cha ajabu zaidi anatumia dawa yule. Kwa hiyo hata wewe una nguvu za kiume hapa. Ukienda kwake anakudanganya, wewe hii ndio dawa ya nguvu za kiume, mwisho wa siku hamna lolote. Lakini ndo anapata wa wanawake kwa staili hiyo. Yule jamaa balaa.
Yaani huyu mpemba huyu
Kama amepita mtaani kwako huko, kuwa makini sana.
si ndio sasa nakuambia sasa ni hebu nieleweshe vizuri ni kwa huyu mama huyu mbonge huyu ni mrefu au mfupi huyu mama mbonge?
Bwana ni mrefu bonge mweupe.
Si. Huyu mpemba huyu.
Ni nani? Unamfahamu huyo mama?
Huyu mama namuelewa.
Unamuelewa?
Eh, ndio nakwambia sasa ni mfupi au ni bonge mfupi au ni bonge mrefu?
Ah, sasa wewe unasema unamuelewa afu mara ni bonge mfupi ni mrefu.
Ah ah.
Mama fulani hivi bonge ni mrefu afu dude hili limeenda hewani afu lipo limejaa vizuri tu. Sasa nikajiuliza huyu Mpemba na kibusha lile na mazingira yake amewezaje kwenda? I say. Unajua watu wanabeba vitu vizito.
Mimi niko tu kwa huyu yule mama libonge hilo. Ni yule mama libonge kabisa, umemwona naye live kabisa.
Ah, mimi nakwambia natoka, napita kwenye njia yangu hivi.
Eh.
Na wakuta Muhammad anatoka.
Ndio unatoka nani? Guest.
Anatoka guest
Wewe, kwani watu wenye maibusho wako wanakuwaga na wenyewe na hisia za hivyo?
Yaani mimi sijajua sasa, lakini kuna huo uhalisia ambao mimi nishangaa. Yaani nikaona ilikuwaje?
Yaani hao watu wenye mabusho na wenyewe wanakuwaga na
Alafu sasa kitu kingine, yule bwana anachokitumia nasikia sio kitu cha kawaida. Yaani yule jamaa anatumia dawa za asili hizi.
anatumia nini?
Akija kumtongoza
Hii miti shamba hii.
akija kumtafuta mwanamke yote anayemtaka huwa anamloga. Anatumia dawa ili ampate.
Mimi hapana bana, mimi niko kwa huyo mama hilo libonge hilo. Nataka unipe ramani vizuri.
Au itakuwa mke wako.
Ah. Sasa jamani. Yaani
Yaani wewe kama ushapita kama ni huyo wa kwako ushapita.
Tulieni hivyo hivyo, tulieni hivyo hivyo. Metali mmesikia kila kitu. Sawa? Kwa nyewe watu wazima mmekaa hapa na kidevu chako wewe umekaa hapa unajadili watu tu. Kwa kujadili watu, si ndio? Eh. Tena kama bahati mimi nilipokuwa ninapita kule nilikuwa safari yangu ilikuwa nielekee kule vile. Chelewa? Mchanifahamu? Safari yangu ilikuwa nielekee kule. Sasa bahati mbaya au nzuri nimefika pale ninasikia Bihame. Bihame. Mposikia Bihame tukabidi mpite huku. Haya, tuendelee na mjadala. Endelee kuniteta.
mimi bwana, mimi nakuonaona tu. Kumbe ndio wewe ndio Bihame uliingia na yule mama mbonge kule guest.
Ala, kwa hiyo hiko ndio kimewakalisha hapa.
Eh, sushi wewe ndio ameniambia.
La salala ntume, subhanallah.
Ni mama nani huyo? Ni mama nani? Ni mama nani?
Yaani mimi tayari nishakutwa gesi.
Wewe umekutwa guest wewe hadharani.
Kwanza nitake lazi, wewe mzee, nitake lazi mimi. Sije kupiga midosi ya kichwa
Huyu si ndio
Ah bwana wewe
sasa hivi.
ameniambia sasa hivi amekwambia
Nitake
achana naye
live.
lazi.
bwana.
Huyu si ndio ameniambia.
Sasa wewe unamuogopa huyo?
Mimi sio kwamba namuogopa.
Leta masiara wewe Anita afu kaa hapa.
Tulieni hivyo hivyo.
Kaa hapa afu usimuogope mtu.
Mimi sio kwamba namuogopa bwana.
Kaa sasa tuendelee.
Mimi kama gesi eh?
Huyu si amekuja tu.
Mimi.
Wewe juzi umetoka wapi?
Ala.
Juzi nilikupita wapi? Kaa bwana wewe, achana naye.
Ala wewe kumbe hunijui vizuri wewe mjui vizuri mimi.
Wewe umetoka Pemba huko unakuja unatuletea vinani, una kazi ya kutembea na wanawake ambao kwa ajili ya madawa yako.
Kwa hiyo tulia.
Nafikiri watu hakujua. Kwanza tushakuchoka bwana.
Chanchoka eh?
Na bado kuna mpango mkakati, tutakuchoma moto wewe.
Chanchoka eh? Mimi nataka niulize swali hili moja.
Wewe endelea.
Wewe umenichoka, wewe na huyu mmenichoka nyote.
Wewe naye unamuogopa huyo?
Mimi sio kwamba namuogopa bwana, lakini
Nataka nijue nilikuwa mmekaa upande gani hasa kwa upande wenu, nilikuwa mmekaa mgongoni, nilikuwa mmekaa kwa mbele, mpaka nikachoka.
mimi sio kwamba
Mmenichokaje?
Huyu kasema amenichoka.
Unasikia anachoongea?
Ni vitendo vyako unavyofanya.
Umemwelewa? Alikuwa kambebea wapi, mbele au nyuma? Aseme vizuri, mmeelewe vizuri.
Umeona anachoongea?
Eh?
Umeona anachoongea? Huyu muuni, huyu wa kumchoma moto.
Ala salala.
Asema mzee, acha uuni wako.
Oa mwanangu, oa acha mambo ya ajabu. We kijana unaonekana mzee. Mazingira yako hata haeleweki. Huku una dundo lako hili na hili sio busha la kawaida. Mimi nilikwambia huyu sio mtu wa kawaida. Mimi nakuchomea oa, juzi nilikukuta sehemu. Napita kwenye kichochoro tu na wewe nafikiri umeniona vizuri.
Ala.
Napita tu hivi ndo unatokelezea. Lile tandam bro.
Kwa hiyo ile ulivyoniona pale bondeni kwenye kile kichochoro, ukaona uje kumwambia huyu baba.
Sasa si story.
Stori eh?
Story
Ndio kamwambia na vile nilikuwa na jamba mimi, ushuzi, si ndio?
Kwani wewe ueleweki? Hilo mbona linaeleweka vizuri?
Kwani kama kujamba mimi ndo nitakuwa kwanza kwamba mimi ndo najamba kwanza au kila mtu ajamba hii katika kwenye hii dunia?
Hapa penyewe saizi wewe usikie hali ya hewa hapa.
Bwana sio bwana, mimi si bado umenichanganya sio.
Mimi nitakamwambia kitu kimoja. Mimi popote pale nitapokaa, mimi nikijisikia kupumua napumua.
Bado umenichanganya. Bado umenichanganya kwa hiyo unayosema hiyo.
Au mtaka mapumulie eh? Mtaka mapumulie eh? Mtaka mapumulie? Eh?
Hapa kaliki hapa.
Hapa kalike. Na wewe bado haijakufikia vizuri eh?
Sio,
Eh, unasemaje?
Mbambie sasa naye, mbona unamwacha hivyo hivyo nani anakuletea kiburi unamwacha?
Endeleeni, endeleeni kunjadili. Si mko manjadili?
hana uzu.
Mlikuwa manjadili, endeleeni kunjadili, endeleeni kunjadili.
Huyu hana uzu.
Jadilini tu. Pumbavu kula shuba miti yenyewe.
Huyu hana uzu.
Hana uzu, hana uzu. Dadiki, na wewe tena nitakukausha sauti hiyo, mimi nitakufanya wewe utakuwa ongee kabisa hii.
Wewe yule ulikuwa unasema
Usiongee, usiongee.
Wewe utakuwa ongee kabisa hii. Tena na wewe.
ah bwana.
Salala, wewe umenisahau mimi. Safari hii watakuchimbua kwenye shimo.
Ah,
Shida zenu hapa na hapa hamkai tena. Mimi nataka kuniletea ufirauni hapa, ushuba miti, ujinga ujinga. Ala. Yaani ukikaa hapa wewe ni kidume. Haya, kaa tena. Na kudadadeki mimi nataka mwambie kitu. Mkiendelea kunjadili nyie migongo itageuka mbele na mbele kutakuwa migongo. Tumemaliza. Na safari hii wewe atakuchimbua kwenye udongo. Sawa, ile ya mwanzo ilikuwa ndogo ile. Watakutoa wapi kwenye udongo? Kunjadili tena.
hamna lolote, hayo maneno tu.
Sawa? Mimi nimemaliza.
Ushuzi wake
Wewe kama nkidume kweli kaeni tena hapo.
Hebu jaribu kukaa.
hapana sio. Mtu anahakikisha kabisa hivi hivi anashanyeta hapo. Unafikiri mchezo? Wewe jamaa yuko nani, anajiamini.
Chawi, mimi silikwambia. Silikwambia huyu jamaa kuna kitu tunatakiwa tumtengenezee, wewe subiri. Mimi huyu nitamalizana naye tuondoke. Hapa galiki tena.
Wewe ulikuwa unasema
Mimi nilikwambia huyu ni chawi, sio mtu wa kawaida.